Kopoka, maisha haya mpaka lini? Kwa nini usiniache huru na maisha yangu?
Martina, unaisumbua. Kumbuka hii ni ahadi, enzi na enzi, na ukileta ubishi wako utawapoteza wengi.
Moyoni nina kidonda, nina kidonda, nina kidonda mie. Nani wa kunitetea? Sawa nami mwanadamu sijakamilika, mpaka siku ya mwisho akijani. Nimeshafahamu nimedhalilika, kuitafuta ndoa mimi uzuri kosa langu nimelijua, nimeamua kutu.
Mimi nimekuja kuja kwangu, naona wenzangu mmenyamaza kimya kimya kabisa. Martina ameshakuwa mtu mzima, na hivi sasa mimi namtaka Martina.
Shemeji yangu Kopoka, sisi tunalijua hilo jambo tukiwa kama wanafamilia. Lakini mimi ninavyojua, katika watu wanavyotaka kuoana lazima wawe na makubaliano kati ya mke au mume. Wewe umelizia kumuoa mdogo wetu, lakini yeye hajalizia kuolewa na wewe. Uoni kama ukimuoa kutakuwa kuna shida katika ndoa yenu, kwa sababu yeye hajalizika kuolewa na wewe? Sisi tukiwa kama wana familia tulikuwa tunakuomba tukurudishie pesa yako.
Hiyo sister, sasa hiyo mieyusho mnaleta nyinyi sasa. Yaani nyinyi mnataka kuleta longolongo. Hivi kwa nini mnakuwa Waswahili sana nyinyi? Wakati huyu mzee anajulikana hapa. Amewekeza toka yule Martina mdogo sana. Na ahadi yake yeye sio kupewa pesa. Yeye ahadi yake yeye kuja kumuoa yule binti. Alafu nyinyi mnashindwaje kukaa na mtoto wa kike mwenzenu? Nyinyi mnakaa naye mnampanga. Mnamueleza kila kitu, bwana misondo iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Mimi siwezi kuliunga mkono hilo jambo. Umzee ndo mume halali ambaye atakuja kuwa wa Martina. Sio mtu mwingine. Na nyinyi mnatakiwa mkae mlijue hilo. Mkae na mdogo wenu mmwambie. Mzee Kopoka, mimi niko na wewe bega kwa bega.
Naam,
Sijui umenielewa?
nimekuelewa.
Yaani yule Martina wewe unamuoa.
Sawa, Mbwela ni mwanaume ambaye unajua fahamu kwamba mzee Kopoka ametoa pesa zake na umenyosha vizuri sana.
Shemeji, sio sisi kama tunakataa. Tatizo mwenyewe ndo hataki. Martina mimi kila siku nakaa naye chini, lakini haelewi kabisa, na ndio maana inatokea hivi. Ila sisi tutakaa naye chini, tutaongea naye, haina shida shemeji yangu, tusifikie huko jamani.
Hiyo hapo sasa ndo mipango sasa.
Yeah.
Yaani wewe umezungumza ukweli. Kwa sababu nyinyi yule mwanamke mwenzenu, kaeni naye mumpangilie misondo. Bwana iko hivi 1 2 3. Kwamba huyu mzee ameshagaramika toka yuko mdogo. Na unajua kwamba huyu mzee ana umuhimu gani katika familia yetu. Yaani hata wazazi wetu huko hawaishi kwa amani kwa sababu ya dua za huyu mzee, unajua. Nyinyi wenyewe mnajua kitu gani ambacho kilitokea mpaka huyu mzee akaja akajitoa katika familia. Alafu leo eti sister anaenda na manganuka, nyinyi mnakaa tu mnamwangalia. Nyinyi mtoto wa kike mwenzenu yule pale mnakaa naye mnazungumza naye. Na ikishindikana, oya mimi sio kaka yake tena. Sijui umenielewa? Yaani mimi navunja undugu kabisa yani. Sitoweza kumuelewa kwa chochote kile.
He, kaka, mbona unafika mbali? Eh? Unavyosema hivyo unatukataa sisi udugu, unamkataa Martina. Na sisi tunakutegemea wewe. Wewe ndo kaka mkubwa uliobaki, wewe kaka, wewe baba.
Sasa kama nyinyi mnajua kama mimi ndo kaka mkubwa ambaye nimebakia katika hii familia, kwa nini tunakuwa tusikilizani sasa? Mimi ndo nimewatuma nyinyi, kaeni naye yule mdogo wenu. Mimi nawachana. Kaeni naye. Akileta mieyusho mimi ndo nimeshasema. Sio ndugu yake tena. Namkataa mchana mchana yani. Na mzee Kopoka ndo mumewe halali ambaye atakayemuoa, sio mtu mwingine.
Kama anavyosema Mbwela, bila kumpata Martina, mkileta ubishi nitaua mmoja mpaka kizazi kijacho.
Oya. Mwamu, mimi sikusindikizi bwana. Hapa tumefikia mwisho. Ila kama nilivyokupanga yani. Yaani wewe ondoa hofu. Au vipi? Ila zingatia kama nilivyokuambia. Yaani wale pale wale vichuchu tu. Hawasumbui ndonga la nini. Ushanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kama mimi baba, mimi nitaonyesha ubaba wangu.
Kwa hiyo wewe niamini mimi, nitazame mimi jicho lako. Umeelewa? Unajua yule mtoto mdogo tu. Kwa hiyo kama mtoto mdogo anaendeshwa endeshwa akili na vichuchu wa mtaani hawa, umeona?
Sawa.
Alafu hivi vichuchu kama vifaranga tu, wewe kama mwewe tunakamata unakula tu. Au unasemaje mzee?
Ndio.
Eh.
Sikiza Mbwela. Ahadi yangu mimi iko pale pale. Nitakutimizia. Ila hapa na cha 10 ili kidogo ukaburudike burudike. Si unajua tena? Shika cha 10 hiki mdogo wangu.
Mimi ndo maana kuelewa wewe mzee.
Yeah.
Yaani wewe hivi ya magwede mbona kitu cha kawaida. Sasa kuna watoto hawatoi hivi vitu.
Ila sikiliza. Mimi ndugu yangu na mali nyingi sana. Na sina hata mtoto mmoja ambaye wakulistiri mali.
Oya, hilo jambo la mali hilo mimi ndo kila siku naliwazia yani. Sasa mimi najifikiria yani. Sister yangu mimi anakwama wapi? Eh? Wakati mimi sitaki wajomba zangu waje wafe maskini unajua. Ah, vijamaa vya mtaani vyote vimaskini. Wewe mzee na mambo yako.
Sio siri.
Ila sio kesi. Ili hapa sio shuzi la ngomani kwamba kila mtu asikebuka yani.
Nile
We bana ushuzi.
Sasa.
Bana ushuzi kila kitu kinakuwa poa.
Zingatia.
Wewe usiwaze basi barida bana.
Poa.
Poa poa.
Tutaonana.
Samahani dadangu kwa kukusimamisha hapa. Nilikuwa na shida kidogo. Naomba unipatie namba ya simu.
Namba tena? Hapana, haiwezekani.
Sema nini kiteja?
Yeah.
Unajua yule demu nimekutana naye pale, akili yangu haiko hata sawa yani.
Demu pale tukutana naye stendi pale wewe. Yeah, kivipi?
Yani nimekuwa nina machepele, nimemuelewa.
Ah, umemuelewa sawa, umemuelewa kivipi? Unataka kuoa au umemuelewa kivipi?
Ndio hivyo, nataka kuoa yule.
Unataka kuoa uongo? Da, yule mchumba wewe acha. Ana session kibao, yani bokila nzima hapo wanaelewa kuhusiana na yule.
Ah?
Unajua? Uliza mtu yoyote atakwambia kuhusiana na Maritina ni nani, utaelekezwa. Unajua? Kama una mipango mingine fanya tu basi. Achana naye.
Sema nini kiteja? Ujue demu mkali sana yule.
Yeah. Sawa, mkali ndio. Si unajua vitu vikali lazima viwe na ubovu. Au wewe uelewi? Ha?
Tunaishi navyo.
Umeona sasa ukisema unaishi navyo utapoteza mambo kibao, si unajua ile. Fanya vipengele vyako blaza. Kama uamini wewe mtafute mtu yoyote muulize atakwambia kuhusiana na Maritina. Unajua?
Basi sawa, haina noma.
Au vipi? Bado poa.
Tuachane na hayo bwana.
Bado poa.
Fresh basi.
Sawa.
Malitina, wewe ni mke wangu, bado kufunga ndoa tu wewe na mimi. Kumbuka wazazi wako walikula pesa yangu. Malitina.
Sina shida na wewe, hata uwe wanaume wote kijijini hapa. Nishasema sikutaki. Mbona unanifuatilia?
Malitina. Malitina, nimekuletea zawadi.
Sina haja ya zawadi yako.
Mapenzi yanaua dada, wawili mnavyopendana. Malitina.
Mr. Blessy. Du. Bwana, mambo vipi? Nini?
Ndugu yangu, mjini hiyo
Ehe. Kawaida ndugu yangu.
ni unang'aa.
Mbona hata wewe mwenyewe unang'aa hapo eh?
Wapi?
Tunafanana tu bwana.
Hamna.
Kweli?
Yaani mambo sio mabaya. Mambo sio mabaya kabisa, ninaona uko vizuri ndugu yangu.
Hebu tuachane na hayo bwana ndugu yangu bwana.
Ndio kaka.
Mimi bwana ndugu yako kuna jambo nataka niongee na wewe. Imekuwa afadhali sana kukutana hapa. Kuna binti ujue nimevutika naye sana katika hiki kijiji. Umeona bwana? Sasa mimi nataka wewe uwe mshenga wangu.
Jambo la heri.
Ufanye mazingira.
Yaani jambo la heri ndugu yangu. Yaani kama umeamua kuchukua binti hapa kijijini ni jambo la kushukuru sana. Lakini sasa ndugu yangu, haya mambo bwana sio ya kuongelea hapa barabarani.
Sawa, ndio.
Wewe fika nyumbani, mimi nitakuja baadaye.
Au vipi?
Baadaye mimi nitakuja tuyazungumze haya.
Sema mwanangu.
Na najua kutakuwa na vichenji chenji kidogo.
Hayo tena mbona hayo hayana shida.
Hivi hamna hata ngwaro ndugu yangu nibadilishe?
Kuhusu vipamba ondoa shaka. Wewe ndugu yangu bwana, sitakuangusha.
Sawa bwana. Kweli.
Fanya hivyo ndugu yangu.
Sawa kaka.
Au vipi? Bless you.
Au tubadilishe viatu. Unajua bana Kirungi, kuhusu ile jambo mimi sikushauri kabisa.
Kwa nini Blessy?
Kuhusu Malitina, labda utafute mwanamke mwingine hapa kijijini.
Sijakuelewa ujue hapa.
Malitina kipindi yuko mdogo, wazazi wake walikopa pesa kwa mzee Kopoka, na kwa makubaliano atakapokuwa wamuozeshe. Baadaye wazazi wamefariki na Malitina sasa hivi ni mkubwa, lakini hataki kuolewa na mzee Kopoka. Sasa kila atakayekuwa na mahusiano na Malitina anafariki. Chiriku huyu ni watano, tunamzika hapa juzi juzi tu. Sasa mimi naona ndugu yangu nisikuingize kwenye hili.
Unajua Blessy, nimekusikiliza vizuri sana na nimekuelewa, lakini kuna kitu hapo wewe hujakifikiria vizuri. Mimi tu labda nikwambie ukweli. Hapo tatizo ni deni. Huenda hao watu wanakufa tu kwa mipango ya Mungu, lakini kuna kitu ambacho kimejificha. Unajua Blessy, kwa jinsi nilivyompenda yule binti, mimi niko tayari kulilipa hilo deni la mzee Kopoka mara 5 zaidi ya deni lake. Tatizo litakuwa ni hilo tu. Kitu cha msingi ambacho mimi nakuomba wewe kama rafiki yangu mpendwa, ambaye tumetoka mbali kabisa, wewe peleka barua.
Sawa. Sawa.
Ukishapeleka barua hakuna kitakachoharibika. Deni tutalipa na mambo mengine yatakwenda.
Kwani umempenda sana Malitina?
Blessy, yule binti nimemuelewa sana.
Basi hamna shida.
Si barua mwanangu tumeipokea hii hapa mikono miwili, kwa sababu barua ikataliki, au sio bwana? Kwa sababu kuacha barua zambi, unasemaje sister? Umeelewa? Ila sasa wewe Bless mwanangu, sidhani kama wewe mgeni na hii familia au hichi kijiji, kwa sababu unajua misondo yote mwanangu. Unajua kama yule binti tayari ni mtu wa watu, na unamjua kama yule mzee tena ni mtu wa manyili kibao yani. Sasa wewe unadhani inakuwaje? Mchizi hujampangilia misondo?
Mimi nimemwambia hata Kirungi mwenyewe. Bwana Kirungi mimi nimemwambia kila kitu. Kwamba yule binti yuko hivi na vile na vile. Lakini alichosema yeye kwamba yuko tayari kulipa gharama zote za mzee Kopoka. Kwa hiyo nyinyi cha kufanya mwende tu mkaongee na Kopoka. Swali lijiishie.
Sawa kaka, ngoja mimi niende nikaongee na Kopoka. Akikubali mambo yanaenda sawa, hamna shida.
Ah, wewe Kopoka hawezi kukusoma sister. Wewe bana ushuzi. Acha mimi nitamfuata Kopoka. Afu mimi nitaongea naye, nitampangilia vizuri tu atanielewa. Kwa sababu si unajua kama yule mimi mwanaume mwenzangu. Afu unajua mzee yenyewe manyili yule.
Hapana kaka, mimi wewe nakujua vizuri sana. Ukienda huko Kopoka akikuzingua mtazinguana, neno litakuwa kubwa. Wacha niende mimi, afu tena mimi na Kopoka tunapatana ile mbaya.
Ha? Basi barida kama vipi? Wewe. Kwa hiyo mimi hapa napasua yani barua hii hapa, nachukua magwede haya.
Kaka usichukue kwanza mpaka tupate jibu kutoka kwa Kopoka. Kopoka mzee wangu, nimekuja hapa kuzungumzia swala la Malitina. Kila siku ninavyozidi kwenda Malitina anazidi kuteseka. Malitina akienda na watu wengine wanakufa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama ni mali uliohudumia wazazi wetu kipindi sisi bado tupo watoto, tunaomba tukurudishie ili Malitina awe huru, umwache huru, aolewe na kijana anayempenda. Na kuomba mzee Kopoka.
Sikiliza, mimi sihitaji pesa, na pesa zangu toka za muda mrefu na zilifanya kazi sana. Mimi ninachohitaji mke wangu Malitina tu, hakuna mwingine.
Sawa mzee Kopoka, mimi sijaja hapa kwa ugomvi, nimekuja ili tuelewane. Malitina bado kijana mdogo sana, na unajua vijana wa sasa na wa zamani tofauti. Vijana wa sasa wanapenda malika yao, vijana wa zamani ndio walikuwa wanaolewa na wazee. Kwa hiyo kila tukimwambia Malitina haelewi na anakosa uhuru. Kila siku ni mtu akulia tu kwa ajili ya hili jambo, na ndio maana mimi nimekuja hapa ili tuongee. Sisi kama mali tutakurudishia, umwachie tu yule binti.
Sikiliza, mkileta ubabaishaji sio mabwana zake tu, mtahamia upande wa familia yenu. Mimi ninachohitaji Malitina wangu kama ni mke wangu, hakuna mwingine zaidi ya Malitina.
Sawa mzee Kopoka, mimi nimekuelewa, lakini mimi sijaja hapa tugombane na sijaja hapa tufikie huko mbali, na ndio maana nimekuja tuzungumze kama familia na kuomba mzee Kopoka, tupo chini ya miguu yako, chonde kuanzia mimi hadi na familia yangu iliyonituma.
Nimekuambia sihitaji pesa wala nini, nahitaji Malitina wangu kama mke wangu, ninampenda ndani ya moyo wangu.
Sawa Kopoka, tusifikie huko. Kama umeamua hivyo basi ngoja mimi nilifikishe kwa wenzangu, tujue tutafanyaje. Haya, mimi naenda.
Asante.
Kirungi, kwani unapenda kuzipuuzia hisia zangu? Hivi unajua mimi nakupenda sana. Nakupenda tena sana. Kwa nini unapenda kumpenda Maritina peke yake? Kwa nini unampenda Maritina? Maritina ni mtu mbaya. Maritina ni muuaji. Maritina anaua kila mwanaume anayekuwa naye. Na wewe utakuja kufa. Kwa nini unapenda kumng'ang'ania? Unakuwa mbishi kama pombe ya kienyeji. Kwa nini unapenda kuwa mbishi hivyo?
Manta, unaongea nini? Unalazimisha mimi kukupenda wewe? Eh? Mimi sikupendi wewe na wala sikuhitaji. Mimi namuhitaji Maritina. Wakati wowote na muda wowote anaweza kuwa mke wangu. Shida nini sasa? Mbona unaongea ongea ovyo tu utafikiri fundi cherehani? We vipi? Mimi sikuhitaji wewe. Maritina ndo nafasi yangu kama ulikuwa hujui sasa.
Sawa. Lakini Maritina hanifikii kwa lolote. Mimi ni mzuri kuliko hata yeye. Unamtaka mwanamke mweusi kama mkaa bwana. Hebu niangalie mimi jinsi nilivyo. Unanionaje? Hmm?
Wewe mwanamke wa ajabu sana wewe. Wewe si nimekuambia mimi sikuhitaji? Eh? Hebu acha ujinga wewe.
Maritina ni mfu aliye hai. Atakuja kukuua na wewe siku moja.
Hebu achana na hizo vitu kwanza. Tutaelewana vibaya hapa.
Sawa, tunaandaa mazishi yako na kuahidi tena nitalia, nitalia tena sana.
Mambo shemu.
She mambo mchawi mkubwa wewe. Wakunilia kakangu wewe.
Joni, usiolijua sawa na usiku wa giza. Kakako nilimwambia sana, sikumua mimi.
Eti kakangu sikumua mimi. Kakangu mimi upo anagaramia, ananivisha, ananilisha. Kakangu ati umemua. Pita huku.
Maritina mdogo wangu, utakaa kwenye hali ya huzuni hiyo mpaka lini? Kwani tu usikubali mzee Kopoka akuoe? Isitoshe mtu mwenyewe tayari ameshakuwa mzee yule. Ana mashamba yake, ana mali zake kibao, zote si zitakuwa za kwako zile.
Dada, mimi nina msimamo wangu. Siko tayari kuwa na yule mzee. Kwani ujana wake kala na nani hadi saizi mimi anisumbue uzee wake?
Nisikilize mdogo wangu, tayari umeshakufa watu watano katika kijiji hiki. Hivi uone kama ni hatari hiyo? Kwani tu usikubali kuolewa na ule mzee, maisha mengine yaendelee? Kubali kuolewa na mzee Kopoka. Na kama hutaki kuolewa na mzee Kopoka, basi usiwe na mahusiano na mtu aina yoyote katika kijiji hiki.
Sawa, mimi niko tayari nisitembee na mwanamume yoyote, lakini sio kuishi na yule mzee.
Lakini mdogo wangu, unavyoniambia wewe upo tayari kuishi bila mwanaume, utakuwa unaniongopea. Wewe ni mtoto wa kike, una hisia pia. Utawezaje kuishi bila mtu wewe? Kwani tu usikubali kuolewa na mzee Kopoka? Na kushauri na kubembeleza ukiwa kama mdogo wangu. Kwani hutaki kunisikiliza au kwani hutaki kutusikiliza ndugu zako?
Dada, nimeshasema sitaki kuwa na yule mzee. Kwa nini tunalazimishana? Lakini ungekuwa hata wewe dada ungekubali.
Usiniache hae, daima mimi nawe, nikugande milele, tuzeeke mimi nawe. Nimezama hae, sijiwezi hae, kuishi bila wewe mwenzio mimi siwezi. Utamu wako sio watende wala halua, rangi yako sio feki, ukujichubua sio masiara. Umeniteka moyoni kila ninapolala na kuona ndotoni, mtoto pale ukitembea
Martina, ni muda mrefu sasa mimi na wewe toka tumeingia kwenye mahusiano, lakini hatujawahi kukutana, jambo ambalo kwanza mimi nalishangaa, alafu sijui watu wananielewaje. Mimi naomba bwana, Naomba mara moja tu.
Chiriku, sio kama sipendi, napenda sana mpenzi wangu, ila tatizo nikikupa tu utapoteza maisha, kwa sababu mpaka hivi sasa ninavyokwambia washapotea wanaume wanne, na hiyo yote anasababisha mzee Kopoka. Lakini nakupenda sana mpenzi wangu Chiriku.
Hiyo ni imani tu. Kwa nini mnaamini vitu kama hivyo? Mimi mbona siamini hivyo vitu? Sikiliza nikwambie, mimi si ndo mpenzi wako, na kuahidi mimi sitakufa kweli. Wewe nipe mara moja tu, na mimi nijihisi pia ni mwanaume eh.
Mimi nakupenda bwana, ila naogopa utapotea bwana mpenzi wangu.
Naomba uniamini mpenzi wangu, mimi sitakufa. Wewe nipe mara moja tu, mara hii mara moja. Najua mimi nimekuwa mvumilivu, nimekuwa mwaminifu muda mrefu, sijawahi kuchepuka, sijawahi kutafuta mwanamke mwingine, nakuganda wewe tu. Sasa kwa nini wewe uheshimu hisia zangu au nipende?
Nakupenda.
Basi nipe mara moja.
Kwa uko tayari?
Ndio. Nakuahidi mpenzi wangu, ukinipa mara moja tu, mara moja tu, yani nafanya kidogo kidogo tu, sifanyi sana, mimi sitakufa. Wanaokufa ni wale wanaofanya sana.
Sawa, mimi nimekubali.
Umekubali kweli? Sijui nikikutana nawe kwa mara ya kwanza itakuwaje. Najua mimi toka nimezaliwa sijawahi kukutana na mwanamke.
Acha uongo wako Chiriku basi.
He, uamini? Unajua mwanzo mimi ni bikra. Yaani naamini nikifanya mara ya kwanza nitapiga kelele.
nahisi joto limekolea, yani tamkolea, nanogewa.
Shiriku, nikanya mara ngapi juu ya mke wangu Martina?
Mke wako nani we mzee?
Mzee Kopoka, mimi nakuheshimu sana na sitamani kuona na kuvunjia heshima. Wewe umeshazeeka mzee wangu. Kwa nini usituachie vijana tujimwemwae? Kwa nini unatuingilia? Eh? Hebu niache na mpenzi wangu Martina. Unatuonea wivu ya nini? Hivi ukijaribu kumwangalia huyu ni size yako kweli? Mzee jiheshimu. Jiheshimu, tuache na maisha yetu.
Sikiliza, unajifanya msemi sana, mdomo mdomo sana, au sio? Tambua siku zote majuto ni mjukuu, na kutakeni kila la heri, mwende salama.
Hivi mzee mwewe.
Twende bwana ukanipe utamu wangu.
Nahisi joto limekolea, yani tamkolea, nanogewa, nanogewa.
Sikiza mpenzi wangu, nikwambie kitu. Unajua mimi tayari sasa hivi nimeshachoka. Yaani mimi maneno yako unaniambia nahisi kama na hao tu. Nimetoka hapa nimeshafuata ushauri mpaka kutoka kwa watu. Lakini hakuna hata mmoja ambaye yupo upande wako. Wote hizo mnaniambia hizo ni hadithi za kizamani. Na mimi mwenyewe nikifikiria ni kweli. Hizo hadithi mbona hazipo? Mbona kama hizo hadithi kama za yani za zama za kale, mimi nikitembea nawe nakufa. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Yaani kama utashindwa kutaka ambacho mimi nataka, mimi nahisi bora tu tuachane. Kwa sababu wewe utakuwa sio mapenzi. Huo utakuwa ni utoto. Sio watu wazima sasa hivi unatakiwa na ubadilike.
Kwa mpenzi wangu unasikiza ushauri wa watu, sio mimi.
Kuna vitu vya kukusikiliza, lakini sio ujinga ambao unaniambia kila siku. Kama nikifanya mimi na wewe nakufa, mimi nipo tayari kufa kwa ajili yako. Fresh tu, hata kama mimi nikifa ni mimi fresh, yani mimi nishajitolea, mimi kufa kwa ajili yako ni kitu cha kawaida. Nishajitolea mhanga kwa lolote lile ambalo litakalonikuta. Kwa hiyo nakuomba hichi kitendo sisi tukifanye.
Ila Sarungi unaongea tu, ila unajua yote. Na unajua fika kuwa mimi nakupenda sana. Ila tatizo ni hilo ambalo nilikuelekeza. Ila mimi ukweli nakwambia ndio huo.
Sasa wewe, sasa kama unanipenda, kwa maana tutaishi hivi miaka yote. Kwa hiyo ina maana kwamba tukifikia siku kwamba tunaoana tutakaa tu hivi hivi tunaangaliana. Nisikilize mimi nikwambie, kama ile tatizo lipo, mimi nataka tufanye nijue kama ile tatizo kweli lipo. Na kama hutaki kufanya hicho kitendo, basi mimi nawe bora tuachane tu.
Yaani watu waliosikiliza ushauri wako ndio wanakushauri hivi. Mimi siko tayari kuachana nawe kwa sababu nakupenda.
Sikilize, maneno sio mengi. Mimi nataka kujua kitu kimoja. Tunafanya hicho kitendo au hatufanyi?
Sarungi. Sawa, niko tayari.
Nisikilize nikwambie mpenzi wangu. Usione kama nakuforce kufanya hicho kitendo. Ila mimi nesi tukifanya ndio tutajua kweli kuhusiana na hicho kitu ambacho umeniambia. Lakini pia nakuomba unisamehe sana.
Maritina, sio kwamba mimi sikuelewi, nakuelewa sana. Tena sana mno. Lakini kitu muhimu ni wewe kunikubalia mimi. Eh? Usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu mimi. Mimi nimekuwa kama mwindaji tu katika pori. Tena ni simba shujaa. Na ninapokuwa katika mawindo naamini kabisa kitoweo changu ni wewe. Ni jambo lepesi tu. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi kabisa na mimi. Kikubwa nikubalie, Maritina. Na kuhusu swala la pesa, mimi mzee Kopoka nitampatia pesa yake yote.
Mzee Kopoka hahitaji pesa. Kuhusu pesa, ana pesa nyingi sana na mali nyingi anazo. Ila ana jambo lake ambalo alishaidiana tangu enzi ya uhai wa wazazi wangu. Kwa hiyo mimi nikiishi na wewe nitakupoteza. Mpaka hivi sasa wameshapotea wanaume takribani watano. Naogopa sana kuhusu hilo.
Maritina, nisikilize vizuri, tena nisikilize kwa umakini sana. Unafahamu kabisa namna gani mimi ninavyokupenda na kukuhitaji. Unajua kuna wakati mwingine ninapokutizama kwenye macho yako naona kitu. Ni mtu ambaye unanisimulia simulizi nzuri sana katika mapenzi. Na kuhitaji mwenzako, na ndio maana niko hapa. Ona ulivyo. Usinifanyie hivyo Maritina. Inawezekana hii ndio ikawa nafasi muhimu sana. Tena inawezekana mimi ndio nikawa mwanaume muhimu ambaye tunaweza tukaishi zaidi ya miaka 100.
Kirungi bwana, una maneno mazuri. Sawa, lakini nitakupa jibu lako. Kwa sasa niache kwanza.
Maritina, unaniacha vipi sasa mwenzako? Unafahamu fika kabisa kwamba wewe ndio utulivu. Wewe ndiye mtu ambaye unanipa kimvuli katika wakati huu. Unaponiambia nikuache, unaniachaje sasa?
Wewe nenda kwanza, mimi nitakupa jibu lako.
Unasema kweli?
Kweli.
Maritina.
Nazichanga haba na haba nijaze kibaba, ila chunga usije niacha ukavunja mkataba. Umenijali, umenithamini, wendo wangu wa kweli, wendo wangu wa dhati. Ukiondoka nani mwenzangu, nitaeleza hisia zangu na kupenda kipenzi changu, kwani wewe ndiyo mwenzangu. Usiniache hae, daima mimi na we, nikugande milele, tuzeeke mimi nawe. Mtoto pale ukitembea unanimaliza.
Mzee wangu, nashukuru sana kwanza kwa kunisikiliza. Mimi ni mjukuu wako, ni mtoto wa mzee Kirungi, naitwa Yasini. Na nafahamu fika kabisa ulikuwa una urafiki mzuri sana na babu yangu mzee Bali au Omar Kirungi. Sasa mimi lengo la kuja hapa kwako bwana, kuna binti nimemchumbia, lakini huyu binti anaitwa Maritina. Maritina mimi nafahamu fika kabisa kwamba kwa upande fulani ni mtu ambaye ni tuseme ni sio mke wako, lakini ni mtu ambaye una makubaliano naye katika kipindi cha nyuma, kipindi cha wazee wetu. Lakini mimi nimeona nikufuate wewe kama mzee wangu, utakuwa ni muelewa. Mimi nikaona ni heri niongee na wewe, nikuregeshee ile pesa yako ambayo uliwakopeshaga wazazi wa Maritina, ili mimi yule binti awe mke wangu. Na ninachokijua mimi, hela ya zamani haina thamani. Kama ulitoa 10,000 kwa kipindi hiko ni kubwa kweli, lakini kwa kipindi hiki huenda labda mimi nikakuongezea hata shilingi 10,000 au 20,000. Nikikupatia hiyo pesa, mimi nafikiri mambo yote yatakuwa yamekwisha. Nikubalie tu mzee wangu, mimi niweze kumchumbia yule na awe mke wangu kabisa. Utakuwa unanielewa.
Kijana, kwanza kuhusu pesa, huna pesa ya kunishinda mimi. Hata familia yako haina pesa ya kunishinda mimi. Usione nimekaa hapa. Tena juu ya familia ya Maritina naona wewe ndio unaipa jeuri, wewe kijana. Halafu swala la Maritina, bwana mdogo, kama huna la kuongea basi nakuomba uondoke.
Mzee wangu, wewe mwenyewe si unaona ulivyo, umri umeenda. Binti kama ule mdogo unampa manyanyaso tu. Yule ana nafasi ya kuishi na mtu ambaye anampenda. Na ndio maana mimi amenipenda, na ndio maana nimeshamchumbia tayari. Nishaenda kuwekeza pesa yangu pale. Nimekuja kuomba ridhaa kutoka kwako. Nikubalie awe mke wangu. Sasa unapoendelea kuzungumza hivyo, unataka sijui na mimi nifanyeje?
Kijana wangu, kuhusu habari ya fedha usiseme. Ina maana mimi umri wangu umekwenda, Wewe umri wako bado kijana. Nasema hivi, kuanzia hivi sasa ninavyosema, tuongee mambo mengine. Kama huna mambo mengine ya kuongea, bwana kuomba uondoke kabla sijafanya kitu chochote. Na ukizidi kuliongelea hili, nitakufanya kitu chochote. Pumbavu.
Hey, yani afadhali nimekutana na wewe bibi wewe. Nilikuwa nakutafuta huko kote sijakuona. Leo tumekutana. Hivi wewe bibi unajikuta nani kwanza? Unajikuta nani nakuuliza? Unajikuta Jay-Z? Unajikuta Zuchu? Au unajikuta Beyonce? Kwa kipi ulichokuwa nacho wewe dada? Wanaume wote mpaka wanakufuatilia wewe. Kipi dada? Unachojivunia wewe? Kama shepu mimi ninayo, kama ziwa ninalo, sura huna, sura ninayo. Shida nini dada? Wewe mimi najua wewe ni mwanga. Unawaloga wanaume wanakufuatilia wewe, lakini wewe ni mwanga. Haiwezekani kwa jinsi ulivyo wewe wanaume wanakufuatilia wewe kitu gani? Kwanza wanaume wenyewe wanakutembea leo lakini wanakufa. Wewe ulikuwa mchawi huko enzi zako kwa pamoja na mabibi na mabubu zako. Upo dada? Wamekulisisha uchawi ili mradi unawaloga wanaume wao wanakufuata, afu wanaume wenyewe sasa wanakufa. Una bahati dada. Wewe unajikuta nani kwanza? Eti na mimi oh, wewe.
Umemaliza?
Sijamaliza, nilivyoanza nilikwambia.
Haki ya Mungu, yani unanifurahisha sana. Kwa hiyo maneno yote yanakutoka kwa sababu ya wanaume, si ndio? Kwa hiyo umefikiri wanaume wanapenda wanawake wazuri tu, si ndio? Tabia. Hawajali shepu wala nini, wanaume wanapenda tabia. Kwa hiyo kama unahisi mimi mchawi, na wewe nenda kaloge. Sijui tumeelewana?
Ulichonizidi wewe kipi dada? Yaani ulichonizidi wewe ni uchawi uliokuwa nao na uo wangu unaouloga kila siku kuwaloga wanaume ili mradi wakutake wewe. Dada, wanaume hawakutaki wewe, ndio unawafanya mazingaombo ili mradi wakukubali. Sasa nakwambia hivi, huo uchawi wako bibi utakuja kukoma. Unamkataa ule mzee wa nini? Mkubali ule mzee, maisha yaende. Kwa sura yako jinsi ulivyo unafanana na ule mzee. Ni bora tu ungeolewa naye. Mimi nakushangaa unahangaika tumtake mzee wewe nini babu? Mkubali mzee, mambo yaishe. Unataka kutulia wanaume wote wa vijiji tubaki wajane nzio? Unataka tubaki wajane?
Sasa na wewe ndio ukawange. Sasa sababu nini hapo? Kama unaona mimi ni mwanga, ni mchawi, wazazi wangu ni wachawi, hiyo haikuhusu. Kama na wewe unataka wanaume kwa sababu mimi nawanga napata wanaume, na wewe kawange ili upate wanaume.
Hey, sina shida bibi ya uchawi. Upo eh? Wewe umezidi kuloga, nakwambia acha wanga. Acha kuwanga dada. Upo?
Naona umeishiwa ya kuongea. Hiyo yote sababu nawataka wanaume hawakutaki. Kama una lingine sema, ila zidi ya hilo tembea na biti.
Au sio?
Habari ndio hiyo. Kama unahisi kuloga nenda kaloga.
Wewe ni mwanga.
Niache na wanga wangu.
Wewe mwanga.
Nenda kawange.
Wewe mwanga wewe, ovyo.
Habari ndio hiyo. Ovyo nini?
Nakwambia sikuogopi.
Tatizo nyota. Ukiona wanaume wakutaki, hujawaridhisha.
Kwa nyota gani uliokuwa nayo wewe nikuulize? Uache wanga, wewe ni mwanga. Muda wote unawanga bibi.
Bwana nenda huko.
Ovyo, acha wanga, muangalie.
Utakuwa umekataliwa ndio maana.
Mtoto mdogo mno mwanga. Ovyo, kwenda.
Wewe utanipata kwa uzuri au unaongea tu.
Bibi mimi ni mzuri hata kijiji chote anajua. Ila wewe umeniloga, nakwambia uchawi wako utaisha.
Kweli ya duniani anapita.
Hili jambo msilichukulie kipolepole yani. Mnanielewa vizuri eh? Yaani kama kuyabananga madingi ndo ameshabananga kitambo yani. Yaani bi mkubwa na father, au sio bwana? Ndo ameabananga. Hakuna mmoja asiyejua hapa. Kila mmoja anajua kitu gani ambacho kipo. Na wewe mwenyewe ushaeleweshwa. Sasa sio tunaumizana vichwa kwa sababu wenye jukumu lao wameshaondoka hapa. Umeona bwana? Sasa mimi leo nataka uniambie. Nataka unisanue hapa mbele ya dada zako. Na mimi mwenyewe nikusanue vile vile yani. Yaani ukileta mambo ya mieyusho na mimi naleta mambo ya mieyusho vile vile. Mimi siwezi nikakaa na ndugu boya kama wewe bwana. Wewe kila siku tunakaa tunaumiza kichwa na wewe unaenda kumanganuka na watoto wa chimba chumvi wa mtaani hapa. Hawana mpango wowote yani, vichuchu tu. Wewe ndio unaenda kuwaona wanaume bora yani. Eti unamwacha yule mzee.
Oya, yule mzee sio poa ujue. Usimchukulie baridi baridi. Yule mzee kwanza ana magode yake ujue. Mimi mwenyewe kila siku nikionana naye lazima anitoe. Alafu wewe ukianza kuzingua ujue unanichanganya mimi kichwa changu yani. Sasa masuala ya kuharibia na mandonga mimi sipendi. Sijui umenielewa. Sasa wewe ushangai, yule mzee ana majengo kibao yani. Lakini anaenda kulala kwenye vulu ile kama ndege vile. Wewe mwenyewe kuingia kilini. Uko timamu kweli wewe? Oya, stuka babu. Acha uboya huo. Alafu wakati mwingine mimi nakaa najifikiria unajua eh? Najifikiria mimi kwa nini nakuwa na ndugu kama huyu? Eh? Hivi wewe ndugu yangu kweli wewe? Yaani umekuwa kama zozola ujue. Changamka, yule mzee ndo mzee bora kwako. Yaani yule ndo mwanaume bora ujue. Akikuoa yule pale mwanangu unaenda kula magwede nini fresh yani. Shauri yako utakufa umaskini na ubwege wako huo.
Alafu Maritina, shida ipo wapi mdogo wangu? Kwani ukiolewa na Kopoka wewe unakosa nini? Kama uzee wa kwake. Wewe unabaki na ujana wake, Kopoka anabaki na uzee wake. Alafu sitoshe mkitembea, Kopoka yeye, wewe unabaki Maritina. Upo. Sasa siku zote hizi wewe sisi tunakubembeleza tokea uwe mkubwa mpaka leo, sisi tunakubembelezaga swala moja ili hili. Swala moja ili hili Maritina. Mbona kwa hivyo? Nikwambie tu kweli, yule mzee sio mtu mzuri. Kasema ameanza nao wapenzi zako, akitoka huko anakuja na sisi. Mimi mwenzako sina hata mtoto mmoja. Nikwambie hivyo. Alafu Kopoka bwana hata hajajielewa. Angenikubali mimi muda mrefu, maana hata nisingewasumbua.
Ah, wewe jembe yani angekuwa huyu. Wewe nini? Wewe si mshamba tatizo. Yaani huyu ndo mjanja. Yaani katika familia yetu yani nikitoka mimi huyu ndo mjanja wa pili. Sasa wewe lete mieyusho. Yule mzee yule sio poa. Utakuja kuwaponza bure hivyo vichuchu vyako vya mtaani huko.
Sawa, mimi nimekubali kuolewa naye, ila hata sijampenda.
Maritina mdogo wangu, hata kama hujampenda we kubali kuolewa naye. Yaani ukishakubali tu kuolewa naye, utakapoenda kule utamzoea. Hata wazee wa zamani waliolewaga mwanaume hata hampendi wala hajui ukoje wala nini, lakini mwisho wa siku maisha yao yanaenda vizuri, wanaelewana. Kwa hiyo hata wewe mdogo wangu utazoea, mwisho wa siku utakuja, jamani ndugu zangu, kumbe nilikataaga tu, lakini sasa hivi matunda yake nayaona. Sasa mdogo wangu Maritina,
Oya, huyu mdogo wako wa wapi wewe? Wewe mbona unakuwa mshamba wewe? Wewe umeona wapi mwanamke anaanza kupenda mwanaume? Yaani kawaida ya mwanaume kwanza anaanza kumpenda mwanamke. Anamtengeneza, anamtongoza, akishamtongoza fresh kaka bomba, akiingia naye katika mapenzi tu demu naye ndo anaanza kupenda. Wewe unataka uanze kumpenda kabla yeye? Wewe vipi wewe? Acha ushamba huo.
yaani anavyoongea kaka ndio hivyo hivyo. Sawa mdogo wangu.
Sawa, ila kwa vile ahadi tu ya wazazi waliwekewa tangu zamani, lakini hata nisingekubali.
Alafu we Maritina mjeuri wewe, tukiongea naye domo unalibetua ndo nini haswa? Hata huko kwa Kopoka ukienda ndo hivyo hivyo. Wenzako hatutaki sifa mbaya.
Hilo limeisha hilo. Tena mimi nikuone tena unakuja kubadilika. Oya mwanangu.
Matikiti na matango.
Acha atambae, atambalie uani, chumbani akazae.
Matikiti na matango.
Acha atambae, atambalie uani, chumbani akazae. Haya we, chumbani akazae, haya we, chumbani akazae. Chumbani akazae, haya we, chumbani akazae. Chumbani akazae, haya we, chumbani akazae.
Matikiti na matango.
Wacha atambae, atambalie uani, chumbani akazae.
Matikiti na matango.
Wacha atambae, atambalie uani, chumbani akazae. Chumbani akazae, haya we, chumbani akazae. Chumbani akazae, haya we, chumbani akazae. Alisema olewi, mbona kaolewa? Alisema olewi, mbona kaolewa? Haya we, mbona kaolewa? Haya we, mbona kaolewa? Haya we, mbona kaolewa? Haya we, mbona kaolewa? Alisema hayawi, mbona amekuwa?
Pole sana Maritina. Nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia.
Mzee Kopoka kabla mauti kumfika alikuja kwangu kuchukua dawa kwa ajili ya kukutega wewe. Na ndio maana katika kijiji hiki ilikuwa kila mwanaume ambaye atakayekuja kukuingilia anakufa. Kwa hiyo mimi nitakusaidia sababu yeye alikuingilia bila kuja kuchukua dawa kwa ajili ya kukulopoa wewe. Na ndio maana kimemkuta hiko ambacho kilichomkuta.
Sawa ustazi, kama utatusaidia sisi tutashukuru, maana hata hatuelewi. Kama unavyomuona mdogo wangu Maritina hana hata furaha tokea litokee tatizo hili. Ni mtu wa kulia tu kila siku. Vijana wengi sana walikufa kwa kutegemea mzee Kopoka amemfanya vibaya binti yetu. Kumbe ndo tatizo limekuwa hilo. Basi tunaomba utusaidie.
Haina shida, mimi niko tayari kwa msaada na nitamsaidia na hakikisha huyo binti atakuwa katika hali yake kama mwanzo. Ila naomba umlete huyo binti katika ofisi yangu niweze kumtibia aondokane na hilo tatizo.
Sawa, tutashukuru. Tunaomba utusaidie, maana sisi wengine hata hatujaolewa kwenye hiki kijiji, na hili tatizo lililotokea kwa binti yetu watatuambia na sisi ndio tuna matatizo hayo. Tunaomba utusaidie.
Haina shida. Kwangu mimi nadhani hilo haliwezi kushindikanika.